Bariki, ametuleta katika nyumba yake takatifu. Ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayetujali, anatutendea mambo mengi, mambo mema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumfurahie kila wakati na kila dakika, kwa kuwa mipango yake juu yetu na juu ya maisha yetu ni mipango mema kila wakati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue kwamba tuko mkononi mwake, tusiwe wa kuogopa chochote, tumfuate tukijua kwamba hakika kule anatupeleka ni kwema. Bwana apewe sifa. Na ya kwamba mipango yake sio kama mipango ya mwanadamu. Kile amekusudia kutenda nawe au na familia yako atatenda kama ilivyo mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumfurahie Mungu siku ya leo na tuzidi kumsifu, tuzidi kumuinua, naye azidi kuwa upande wetu kila wakati. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Mwanzo hapo 38. 38. Hebu tusomee kuanzia 1.
Na rĩrĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ o matukũ-inĩ macio Juda agĩikũrũka Hira, nakuo kũu Juda akĩona mũirĩtu wa Shua Mũkaanani, nake akĩmũhikia akĩonana nake. Nake mũndũ-wa-nja ũcio agĩkĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ agĩgatua Eri.
Amen. Umeanzia kutoka moja?
38 from 1.
Yeah, from 1, eh?
Nake mũndũ-wa-nja ũcio agĩkĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ agĩgatua Eri. Ningĩ akĩgĩa ihu rĩngĩ agĩciara kahĩĩ kangĩ agĩgatua Onani. Agĩcoka agĩciara kahĩĩ o kangĩ agĩgatua Shela. Nake Juda aatũũrĩte Sebizu hĩndĩ ĩrĩa mũka ũcio aciarire kahĩĩ kau.
Amen. Tunaona ati ikawa wakati ule Yuda, kumbuka alikuwa ni mmojawapo wa watoto wa Yakobo. Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Kwa hivyo Yuda tunaona akashuka kutoka Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake. Kwa hivyo aliwachana na ndugu zake, alikuwa na ndugu zake, sasa amewacha ndugu zake, ameenda, tunaambiwa akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Kwa hivyo akaenda kwa mtu ambaye alikuwa ni Mkanani, na huyu mtu alikuwa ni rafiki yake Yuda. Kwa hivyo Yuda ameenda kwa huyu mtu ambaye ni rafiki yake, jina lake Hira. Na Yuda alipokuwa huko kwa huyu rafiki yake ambaye ni Mkanani, Bwana apewe sifa, akaona huko binti wa mtu Mkanani jina lake Shua. Kwa hivyo akaona binti ya mtu Mkanani jina lake Shua, akamtoa akaingia kwake, naye akapata mimba, akazaa mwana, akamuita jina lake Eri. Kwa hivyo tunamuona Yuda huku aliko Kanaan, na sasa ameona msichana ambaye ni Mkanani, naye sasa amekuwa wa kumchukua huyu Mkanani kama mke wake, na sasa amepata mtoto naye ambaye anaitwa Eri. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akamuita jina lake Onani. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamuita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwako huko Kezibu alipomzaa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Yuda anapata watoto watatu na mwanamke ambaye ni Mkanani. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza tunakumbuka kwamba wana wa Israel hawakufaa kushikana na watu wa Kanaan. Sababu kumbuka, Mungu alikuwa anapanga kumaliza Kanaan au kuwafukuza watu wa Kanaan ili apatie Kanaan watoto wa Israel. Hawakupaswa kuoana na Wakanaan. Lakini tunamuona Juda amechukua mwanamke ambaye ni Mkanani. Bwana apewe sifa. Na ulikuwa ni uhusiano ambao haukufaa, sio wa kiungu.
Ni kinyume cha Mungu, sababu Mungu alisema msioane na hawa Wakanani. Hiyo jambo alipeana kitambo, hata Abraham alielewa, Isaac alielewa, Jacob alielewa. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona Juda ameenda na ameoa Mkanani. Na kwa kufanya hivi tunaona labda hata hakufuata shauri ya baba yake, sababu labda angeenda kwa Jacob baba yake na kumuuliza, nichukue ule mwanamke au nisimchukue? Anamshua labda Jacob angemwambia la, hatufai kushikana na Wakanani. Bwana apewe sifa. Lakini Juda ameenda amechukua msichana na huyu ni Mkanani, na sasa ako na watoto watatu naye. Kwa hivyo Juda tunaona alifanya lililo jema machoni pake yeye mwenyewe. Kile yeye aliona inafaa alitenda. Hakutafuta ushauri kwa baba yake, hakutafuta ushauri. Hata yeye mwenyewe anajua hawafai kuoa kule, lakini amechukua mwanamke kule na sasa wamekuwa na watoto watatu. Bwana asifiwe. Alitenda ile tu yeye aliona inamfurahisha machoni pake. Na mara mingi, ndugu na dada, tunapofanya mambo bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, bila kuwa ya kwamba Bwana ndiye anatuongoza tutende hiyo jambo, basi sisi huenda tukitenda makosa baada ya makosa. Tunatenda jambo tunaanguka, tena tunaenda tunafanya ingine tunaanguka, sababu Roho Mtakatifu hatuongozi. Na sasa Juda tunaona kuna jambo anatenda ambayo hakika haimfurahishi, sio jambo inafurahisha Mungu. Bwana apewe sifa. Ukiangalia ameenda kwa rafiki ambao ni Mkanani. Rafiki yake mwenyewe ni Mkanani. Bwana apewe sifa. Na unaweza fikiria kwamba sababu wao ni wana wa Mungu, wana wa Israeli, hawangefaa wawe na marafiki ambao sio watu ambao wanaamini. Bwana apewe sifa. Sababu hawa ni Wakanani. Kumbuka Wakanani wanaomba sanamu, ni watu ambao walikuwa na uovu wa aina mingi. Kulikuwa na dhambi kule Kanani, kulikuwa na matendo hayafurahishi Mungu kule Kanani. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na uchafu mwingi kule, na huko ndio Juda ako na rafiki. Ameacha ndugu zake, ameenda kwa rafiki yake ambao yuko Kanani. Hiyo imemfungulia mlango. Sasa ameona msichana kule Kanani ambaye amechukua kama mke wake. Sasa amekuwa na uhusiano na Wakanani. Bwana apewe sifa. Nao kumbuka, Wakanani ni watu ambao tabia zao sio nzuri, njia zao sio nzuri, ni watu wako na masanamu. Bwana asifiwe. Hata baba yake Jacob kuna wakati alisema waeke masanamu kando ili waende Bethel. Bwana asifiwe. Lakini sasa tunamuona huyu ameenda kule na sasa ameungana na Wakanani. Ameacha ndugu zake, yuko peke yake kule na Wakanani. Mkanani ndio rafiki yake, Mkanani ni mke wake. Bwana apewe sifa. Na sasa yuko kule amepata watoto. Kosa la kwanza, rafiki Mkanani. Kidogo ndio huyo ameenda ameoa msichana ambaye ni Mkanani, amepata watoto, sasa ako na familia. Na wana wa Israeli mara mingi hupotoshwa. Hata waliambiwa mkiungana na hawa, kuna watu mkiungana nao watawapotosha, watawaondoa kwa njia za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini yeye yuko kule amepata mke ambaye ni Mkanani, sasa ako na watoto watatu. Eri akazaa tena akawa na Onani, na tena mwingine wa mwisho ni Shela. Hebu endelea.
Juda agĩkĩgũrĩra Eri irigithathi rĩake mũka na etagwo Tamaru. Nake Eri ũcio mũrũ wa Juda wa irigithathi nĩonagwo nĩ Jehova arĩ mwaganu, Jehova agĩkĩmũũraga. Juda agĩkĩĩra Onani atĩrĩ, thiĩ ũkonane na mũka wa mũrũ wa nyũkwa ũmwĩke o ta ũrĩa mũrũ wa nyina na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka mũka wa mũrũ wa nyina, nĩguo ũcokerie mũrũ wa nyũkwa rũciaro.
Bwana asifiwe. Sasa tunaona Juda, tunaambiwa Yuda akamuoza mke Eri, kwa sababu Eri alikuwa ni kijana wake wa kwanza. Sasa akamtafutia mke, akamuoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Bwana asifiwe. Sasa tunaona mtoto wa kwanza Eri, Juda amemtafutia mke, mke wake ni Tamari, na najua Tamari bado ni Mkanani. Bwana apewe sifa.
Sasa Juda amepea kijana wake wa kwanza mke kutoka kule kule Kanaan, Tamari. Bwana asifiwe. Jina la huyo mke ni Tamari. Naye Eri tunaambiwa alikuwa mbaya machoni pa Bwana na Bwana akamuua. Bwana asifiwe. Tunaona jambo ambalo inatokea kwa uhusiano huu wa Juda kuoana na Wakanani. Bwana apewe sifa. Hata mtoto ambao amezaa, mtoto mwenyewe ni muovu, ni mbaya hata machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Matendo yake hatuambui ni nini alitenda, lakini kwa Mungu kuona mtu ni mbaya mpaka anamaliza, tukumbuke kwamba alifanya hivyo na Sodom na Gomora. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliona huyu jamaa na ubaya wake ukafanya Mungu ammalize mara moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu kilikuwa ndani ya Eri ambayo haikumpendeza Mungu. Na ujue Eri amezaliwa kwa nyumba ambayo Mungu anabariki. Bwana asifiwe. Hii ni nyumba ambayo Mungu anataka kuinua juu, nyumba ya Yuda. Bwana apewe sifa. Ni nyumba ambayo Mungu ako na interest nayo. Ni nyumba ambayo Mungu anafuatana nayo ili jina lake Mungu litukuzwe. Bwana asifiwe. Ni nyumba ambayo Bwana anataka kubariki ili watu wamtukuze Mwenyezi Mungu. Na hapa ndani ya hii nyumba kuna kijana amezaliwa. Na huyu kijana ni muovu, ni mbaya machoni pa Mungu. Na tunaambiwa Mungu akamuua. Bwana asifiwe. Yaani ni kama hii sio huyu hatakuwa mmoja wa wale watarithi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akamaliza huyu kijana kwa sababu ya ubaya wake. Yuda akamwambia Onani. Kwa hivyo sasa kijana wa Yuda wa kwanza alipokufa, sasa Yuda anaambia Onan kijana wake wa pili, uingie kwa mke wa nduguyo ukamuoe, ukamuinulie nduguyo uzao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama ilikuwa desturi wakati huo, ndugu wa kwanza akifa, kama huyo bibi hakuwa na watoto, ndugu wa pili ndiye atamchukua ule bibi, wale watoto watazaliwa wawe watoto wa huyo ndugu wa kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ni kurithi, watarithi kile ilikuwa ya baba yao ule alikufa. Bwana asifiwe. Yaani ya huyo ndugu ambaye alikufa. Sasa Onan ameambiwa achukue huyu mwanamke ili ainulie ndugu zake watoto. Hebu endelea.
Nake Onani agĩkĩmenya atĩ rũciaro rũu rũtigatuĩka rwake. Tondũ ũcio rĩrĩa onana na mũka wa mũrũ wa nyina agaita hinya wake thĩ, nĩgetha ndagacokerie mũrũ wa nyina rũciaro. Naguo ũndũ ũcio ekire ũkĩonwo wĩ mũũru nĩ Jehova, agĩkĩmũũraga o nake.
Bwana asifiwe. Ati Onan alijua kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa mbaya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Onan alihakikisha ya kwamba huyu mke hatapata mtoto, kwa sababu huyo mtoto atakayezaliwa sio mtoto wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo naye anahakikisha kwamba hatapata mtoto. Kwa hivyo hakufanya wajibu wake ati kwamba aende na apate mtoto na huyu mama. Kwa nje labda alionekana ndiyo amemchukua, lakini hakufanya vile alikuwa anafaa kufanya ili huyu mama awe na mtoto. Bwana apewe sifa. Na hiyo jambo ikafanya tena ikawa chukizo machoni pa Mungu. Tunaambiwa kwamba neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Bwana asifiwe. Mtoto wa pili ameuliwa kwa sababu ya ubaya ambao Mungu aliona ndani yake. Bwana apewe sifa. Familia ambayo imetokana na uhusiano usiofaa machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu sasa anaifuatilia huyu nje, huyu mwingine tena ameuawa. Bwana asifiwe. Mabaya wanatenda machoni pa Mungu. Na waliambiwa wana wa Israeli, msiungane na hawa watu. Bwana asifiwe. Mungu alishawafunza kitambo wakati wa Abraham, msioane na hawa watu. Bwana asifiwe. Aliambia Abraham mipango yake juu ya Kanaan. Kwa hivyo msioane nao, dhambi zao ni kuzidi, zinazidi. Baada ya miaka zikipita miaka fulani, Sasa ile itakuwa wakati wa kuwamaliza. Bwana asifiwe. Na sasa Juda ameoa kule, sasa ameanza kung'ang'ana na shida, amezika mtoto wake wa kwanza. Bwana asifiwe. Kidogo kidogo ndio huyu tena amepea mtoto wa pili yule yule mke, mtoto wa pili na huyo tena ameenda. Na sio ati kwamba wameuawa na mtu mwingine, ni Mungu mwenyewe kuwamaliza. Bwana asifiwe. Sababu hii Juda, Mungu ndio anainua Juda. Bwana apewe sifa. Na hawa watu ambao ni waovu wameletwa katika hii nyumba, Mungu anaenda akiwamaliza. Bwana asifiwe. Sasa mtoto wa pili ndio huyo ameenda, sababu hakutaka kaka yake kupatia kaka yake uzao. Bwana asifiwe. Kulikuwa na uovu Mungu aliona ndani yake na Mungu akammaliza. Hebu tuendelee 11.
Hĩndĩ ĩyo Juda akĩĩra Tamaru mũka wa mũriũ atĩrĩ, tũũra gwa thoguo oro ũguo wĩ wa ndigwa o nginya hĩndĩ ĩrĩa Shela mũrũ wakwa agakũra, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, nĩgetha hihi o nake ndagakue o ta ariũ a nyina. Tamaru agĩgĩtũũra gwa ithe mũciĩ. Na rĩrĩ, matukũ mathiathia mwarĩ wa Shua mũka wa Juda agĩkua, nake Juda akĩgirio maithori. Agĩcoka akĩambata agĩthiĩ Timina akinye kũrĩ amuri guoya wa ng'ondu ciake. Magĩgĩthiĩ na Hira mũratawe ũcio wa Adulamu. Tamaru agĩkĩĩrwo atĩrĩ, iciaraguo nĩegũthiĩ Timina kũmũmurithia ng'ondu ciake guoya. Nake mũndũ-wa-nja ũcio akĩruta nguo ciake cia mũthemba wa atumia a ndigwa, akĩĩhumba ũthiũ, akĩĩrigicĩria tama mwĩrĩ, agĩikara thĩ kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩa Shela nĩ mũiganu.
Bwana asifiwe. Ati Yuda akamwambia Tamari mkewe. Sasa vijana wawili wamekufa. Yuda sasa akaambia Tamari, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mzima, maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Bwana apewe sifa. Sasa amebaki na kijana mmoja, na kile inafaa ni kwamba huyo kijana achukue yule yule mke ambaye waume wawili wamekufa. Bwana asifiwe. Na sasa Yuda anasema wewe enda, anaambia Tamari, enda ukae mjane nyumbani mwa baba yako mpaka huyu atakapokuwa mtu mzima. Bwana apewe sifa. Ati maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Bwana asifiwe. Juda kwa hivyo labda alielewa hata huyu akipeanwa labda baada ya siku chache hata yeye atakufa. Bwana apewe sifa. Na sasa ameambia Tamari aende akae kwa baba yake akiwa mjane. Na wakati huo, ndugu na dada, mjane, maisha ya mjane ilikuwa ni ngumu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye hana mume na hata hana watoto, maisha yake ilikuwa ni ngumu wakati huo. Bwana asifiwe. Sio kama sasa unaona wajane wako na mabiashara na wanaendelea na maisha yao vizuri. Wakati huu ilikuwa ni ngumu. Mjane lazima angejiitanisha na familia fulani. Bwana asifiwe. Aidha awe na mume, na kama hana mume labda ako na watoto, kuonesha kwamba hao watoto ndio watamtunza atakapokuwa mzee. Bwana asifiwe. Na sasa huyu mjane alikuwa arudi kwa baba yake sababu hana watoto. Bwana asifiwe. Anamwambia kaa mjane kwa nyumba ya baba yako mpaka mwana wangu atakapokuwa mtu mzima. Na Tamari akafanya vile Juda amemwambia. Tunaambiwa siku nyingi zikapita, akafa binti Shua mkewe Yuda. Yuda mke wake, kumbuka, alikuwa ni binti wa Shua. Mke wa Yuda akafa, yule alikuwa ni Mkanaani. Yuda akafarijika, akaenda kwa watu wake wawakatao manyoya kondoo huko Timna, yeye na mwenzake Hira Mwadulami. Kwa hivyo akaenda kule watu wanakata kondoo manyoya. Huyo Tamari akapewa habari kusema mkweo anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Basi akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Elamu karibu na njia ya kwenda Timna, maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima wala hakuozwa awe mkewe. Bwana apewe sifa. Kijana amekuwa mkubwa, yule ameambiliwa. Tamari ameambiwa kaa mjane kwa nyumba ya baba yako ili huyu kijana wangu awe mkubwa. Sasa kijana amekuwa mkubwa, Tamari hajapewa awe mke wa huyo kijana. Bwana asifiwe. Miaka imeenda sasa, ni kama amechukua matters in her own hands. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa kwamba hakutaka kuishi. Tunamwona Tamari mwenyewe ameenda amejivaa kama kahaba. Bwana asifiwe. Huyu Tamari tunaambiwa ama tunaona ya kwamba hakutaka kuishi bila watoto na hata hakutaka kuishi bila mume. Kile aliambiliwa ni kama ndiye anataka kuchukua. Ameona Shela amekuwa mtu mzima na hajapewa awe mkewe Shela. Na ilikuwa ni lazima apewe mke na Juda, sababu Juda ndiye alikuwa kichwa wa hiyo nyumba. Yeye yuko chini ya Juda. Bwana apewe sifa. Ni daughter in law wa Juda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hangeenda nje kutafuta waume kule nje, lazima angepewa kwa hii nyumba. Bwana apewe sifa. Tamari tunaona amejivika kama kahaba, ameenda amekaa mahali ambapo kahaba hukaa kutega watu, na amepanga akutane na Juda. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Tamari amepanga ndani yake. Hebu soma.
Rĩrĩa Juda akĩonire mũka ũcio, agĩciria nĩ mũka wa maraya, nĩ ũndũ nĩehumbĩte ũthiũ. Agĩgĩthiĩ harĩ we hau mũkĩra-inĩ wa njĩra, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũnjĩtĩkĩrie nyonane nawe, nĩgũkorwo ndamenyaga atĩ mũka ũcio nĩwe warĩ mũka wa mũriũ. Mũka ũcio agĩkĩmũũria atĩrĩ, ũkũhe kĩ nĩgetha wonane na niĩ? Juda agĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩngũkũrehithĩrie koori ka mbũri cia rũũru rwakwa. Nake mũndũ-wa-nja ũcio akĩmũũria atĩrĩ, nĩũkũndigĩra kĩndũ o nginya rĩrĩa ũrĩgĩkũra? Juda akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda ngũtigĩre kĩ? Nake mũka ũcio akiuga atĩrĩ, ndigĩra gĩcũhĩ gĩaku kĩu kĩna rũũri rwaku hamwe na kĩrengeeri gĩakĩo, o na rũthanju rũu ũnyitĩte na guoko gwaku. Juda agĩkĩmũtigĩra indo icio, magĩkĩonana, mũka ũcio akĩgĩa ihu rĩake.
Bwana asifiwe. Yuda tunaona alipomuona, kwa hivyo Tamari ambaye ni daughter in law amejivaa kama kahaba, ameenda ameketi mahali, sababu anajua Juda anakuja upande huo. Na sasa Juda amemuona akadhania kuwa huyu ni kahaba, maana tunaambiwa amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njia akasema, niruhusu niingie kwako, maana hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza, utanipa nini ukiingia kwangu? Akasema, nitakuletea mwanambuzi wa kundini. Naye akamuuliza, je, utanipa rehani hata utakapomleta? Akasema, nikupe rehani gani? Akamjibu, pete yako na muhuri na kamba yake na fimbo yako hiyo iliyo mkononi mwako. Basi akampa, akaingia kwake, naye akapata mimba. Bwana apewe sifa. Juda sasa ameenda amempata Tamari, na ajui ni Tamari, yeye ameona mtu amejivaa kama kahaba, na tunaona ameenda na akaingia kwake, na Tamari Juda amemwambia atamlipa, atampa mbuzi wa kundini, lakini Tamari ameitisha kutoka kwake Dhamara, ameitisha pledge, like kabla hujanipatia mbuzi, wacha nini utawacha mpaka wakati mbuzi atakuja. Bwana asifiwe. Naye akamwambia atamwachia, ama Tamari akaitisha muhuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inaonekana wakati huo walikuwa na muhuri, wanatembea na muhuri, ni kama jiwe ya aina fulani ambayo hiyo muhuri ukifinyilia labda kwa udongo wa aina fulani itawacha mark. Bwana asifiwe. Na itajulikana hiyo ni muhuri ya fulani. Labda hata kama mnauziana kitu, kuna muhuri ambao mtu fulani ataweka pale ambayo ni yake binafsi. Bwana asifiwe. Wakati huo kila mtu alikuwa labda, ama wale watu wanajulikana walikuwa na mihuri. Bwana asifiwe. Na tunaona kwa hivyo Ilikuwa na kamba yake. Kwa hivyo labda ni mtu ameweka kwa shingo na iko hapa na ako na fimbo yake. Bwana asifiwe. Hizo ndizo Tamari aliitisha, leta muhuri, leta fimbo na hata kamba ya huo muhuri. Bwana apewe sifa. Abaki nazo mpaka wakati mbuzi italetwa kama malipo. Bwana apewe sifa. Na tunaambiwa akaitisha muhuri, akaitisha naye akapewa. Tunaambiwa kwamba akaingia kwake naye akapata mimba. Sasa Tamari amekuwa na mimba. Bwana apewe sifa. Hebu endelea 19.
Mũka ũcio agĩgĩũkĩra agĩĩthiĩra, akĩĩhumbũria ũthiũ, agĩcoka akĩĩhumba nguo ciake cia mũthemba wa atumia a ndigwa. Nake Juda agĩkĩmũtwarithĩria koori ka mbũri na mũndũ ũcio wa Adulamu mũratawe, nĩgetha agakũũre he mũka ũcio agakũũre indo icio he mũka ũcio, sorry, nĩgetha agakũũre he mũka ũcio indo iria amũtigĩire, no ndaigana kũmuona. Agĩcoka akĩũria andũ a hau atĩrĩ, iraya rĩa gũkũ Enaimu rĩrĩa rĩarĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra rĩha? Nao makiuga atĩrĩ, haha hatirĩ hagĩa iraya. Mũndũ ũcio agĩcoka kwĩ Juda akĩmwĩra atĩrĩ, ndinona mũka ũcio, ningĩ andũ a hau manjĩrire atĩrĩ, haha hatirĩ hagĩa iraya. Juda agĩkiuga atĩrĩ, reka rĩthiĩre na indo icio, nĩgetha hihi tũtikae kũmeneka. Ndũgũkĩona nĩngũtwarithĩirie koori gaka warĩaga. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩeri 3 yathira, Juda akĩheo ũhoro.
Bwana asifiwe. Ati akaondoka akaenda zake, akavua utaji wake, akavaa na kuvaa mavazi ya ujane wake. Yuda akapeleka yule mwanambuzi na kwa mkono wa rafiki yake Mwadulami ili aipate rehani mkononi mwa huyo mwanamke, lakini hakumkuta. Akauliza watu wa mahali pale akisema, yuko wapi yule kahaba aliyekuwa Enamu kando ya njia? Wakasema, hakuwako hapa kahaba. Akamrudia Yuda akasema, sikumuona, hata watu wa mahali hapo walisema hakuwako kahaba. Yuda akasema, na aichukue yeye, tusije tukatiwa aibu. Tazama, nimempelekea mbuzi huyu, wala hukumkuta. Bwana apewe sifa. Yuda sasa ametumana mbuzi ili vitu zake zirudishwe, ambayo ilikuwa ni muhuri, fimbo na hata kamba ya muhuri. Bwana asifiwe. Na ametuma rafiki yake na mbuzi aende apeleke mbuzi ili apewe vitu zake zile alipatia mwanamke yeye alidhania kuwa ni kahaba. Bwana asifiwe. Na rafiki yake kwenda anauliza, akafika pale akapata yule kahaba yuko, akauliza kuna kahaba alikuwa mahali hapa? Watu wanasema hai, hapa hakuja kuwa na kahaba. Bwana asifiwe. Akatafuta akaulizia mpaka akarudi kwa Juda akamwambia sikumpata yule kahaba. Na sasa Juda amesema basi wacha akae na hizo vitu. Bwana asifiwe. Tusije tukaaibika mahali hapa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo jambo waimalizie sasa, iishe hivyo, sababu mbuzi ameletwa na hayuko, kwa hivyo wacha aende na hizo vitu ameenda nazo. Bwana apewe sifa. Na hiyo jambo ikanyamaziwa. Na huyu ni rafiki yake ambaye ni Mkanani. Bwana asifiwe. Unajua kwa Wakanani hii si jambo kubwa. Bwana asifiwe. Dhambi imejaa kule, hii hata sio kama dhambi, hii ni kama maisha ya kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakakaa na ikawa basi huyo mwanamke hajapatikana, maisha yao iendelee. Hebu tuendelee 24.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩeri 3 yathira, Juda akĩheo ũhoro akĩrwo atĩrĩ, Tamaru mũka wa mũrũguo nĩahũrĩte maraya na ena ihu rĩa ũmaraya. Juda akiuga atĩrĩ, mũrutei acinwo.
Bwana asifiwe. Tunaambiwa ikawa baada ya miezi mitatu Yuda akapewa habari. Kumbuka tuliambiwa Tamari alipata mimba. Na sasa miezi mitatu ilipopita, tunaambiwa Yuda akapewa habari kwamba mkeo Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya haramu.
Kwa sababu hajaolewa. Bwana apewe sifa. Yuda akasema mtoeni ateketezwe. Bwana asifiwe. Yuda anatoa hukumu kali juu ya Tamari. Kwa nini? Ameambiwa sasa Tamari ambaye ndio yule alikuwa mke wa vijana wako, sasa ako na mimba. Bwana asifiwe. Kupitia uzinifu. Kwa hivyo amelala na mwanaume nje. Na sababu ya hiyo Juda anatoa hukumu kali juu ya Tamari kwa sababu ametenda dhambi, amelala na mwanamume nje. Bwana asifiwe. Akasema aletwe, ateketezwe, achomwe. Bwana asifiwe. Amefanya aibu, kwa hivyo aletwe, achomwe. Hebu soma.
Na rĩrĩ, arutwo-rĩ, akĩrekania kũrĩ iciciarawe akerwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mwene indo ici nĩwe wahithire ihu.
Bwana asifiwe. Ati kwa hivyo ikawa atolewe. Yuda ametoa hukumu auliwe, achomwe. Bwana apewe sifa. Sababu ya ile dhambi ametenda. Yuda haelewi nini imetendeka. Bwana asifiwe. Yeye anasema aletwe, achomwe. Kusema mtu achomwe ni kumaanisha hastahili kuishi. Bwana asifiwe. Kile ametenda ni chafu, ni mbaya kiwango kwamba hafai kuitanishwa na nyumba ya Juda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo aangamizwe. Unajua ni naweza imagine hasira ya mzee kama Juda kusema tabia kama hizi huyu mwanamke ametoa wapi? Ametuletea kwa nyumba, ameleta aibu. Bwana apewe sifa. Ametoa wapi mimba? Ameleta aibu kwa nyumba ya Yuda. Kwa hivyo amalizwe. Ni rahisi sana kwetu ndugu na dada kuhukumu watu sababu ya dhambi zao. Bwana asifiwe. Lakini hatuchukui muda ya kutafakari dhambi zetu sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Sababu ukiangalia Juda ameona ubaya na uchafu wa Tamari, na sasa amesema aletwe ateketezwe sababu ya dhambi aliyotenda. Bwana asifiwe. Yeye hajiangalii yeye mwenyewe, anasema achomwe. Kuchoma mtu ni kuonyesha kwamba akiteketea hapa inakuwa ni funzo kwa wengine, mwingine asije akajaribu jambo kama hiyo. Bwana asifiwe. Awe ni kama example kwa wengine, sababu ametenda dhambi chafu ambayo hairuhusiwi kabisa. Na Juda tunaona kwamba kwa kuchoma huyu mchafu ni kumaanisha anaweka nyumba yake ikiwa safi. Bwana apewe sifa. Lakini jambo moja ni kwamba hata kama tunataka utakatifu, na ndio huyu Juda anasema Tamari achomwe. Bwana asifiwe. Hebu tumwangalie Juda yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Mwenye kuchomana, mwenye kuitisha moto ichome Tamari sababu ya dhambi yake ya uzinifu. Bwana apewe sifa. Tumwangalie Juda yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa. Jambo la kwanza tunaweza uliza Juda swali. Bwana asifiwe. Tuseme, Juda, yuko wapi ndugu yako Joseph? Bwana apewe sifa. Kwa sababu wao ndio waliuza ndugu yao. Bwana apewe sifa. Kisha tumuulize tena Juda swali lingine. Ni uongo gani mlidanganya baba yenu kuhusu Joseph mwanawe? Bwana apewe sifa. Huyu ambaye amesimama akisema, sijui kama ilikuwa ni kibiriti ya mwakisha ama watamchoma kivipi, lakini huyu mwenye kusema achomwe, Bwana asifiwe, yeye naye walidanganyaje baba yao kuhusu Joseph? Bwana asifiwe. Sababu waliuza ndugu yao na walienda wakadanganya baba yao kwamba ndugu ya kaka yao amekufa. Bwana apewe sifa. Kisha tumuulize tena Juda swali lingine, uliahidiaje Tamari daughter in law? Bwana asifiwe. Ni nini ulimwahidi? Sababu Juda alimwahidi, kijana wangu huyu akiwa mkubwa nitakupatia, utaolewa na yeye. Bwana apewe sifa. Na mpaka wa sasa hakuwa amempatia. Kwa hivyo Juda alivunja ahadi yake kama mzee, kama mtu ambaye anatembea na muhuri shingoni pake. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ako na muhuri, mtu ambaye anaheshimika, mtu ambaye unaona anasikizana na kahaba na anapeleka mbuzi kama vile wamesikizana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni mtu ako na heshima zake kama mzee wa boma. Bwana asifiwe. Lakini ahadi aliyomwahidi Tamari yeye hakutimiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tena tumuulize Juda swali lingine.
Kama mzee hapa alienda nje na akalala na kahaba, Bwana apewe sifa. Je, hiyo jambo ilikuwa ni sawa kwake? Bwana asifiwe. Sababu yeye kama mzee alienda na akalala na kahaba. Bwana asifiwe. Ulilala na kahaba, je? Umuulize Juda swali. Bwana apewe sifa. Kidogo tena Juda aulizwe swali, je, huyu Tamari ambao unataka kumchoma akiwa na mtoto tumboni mwake, je, unajua baba ya hawa watoto wako kwa tumbo ya Tamari ni nani? Bwana asifiwe. Haelewi hiyo yote. Bwana asifiwe. Lakini yuko tayari kumchoma Tamari sababu ya dhambi ile Tamari ametenda. Bwana asifiwe. Kumbuka Yesu Kristo alipoletewa mwanamke akaambiwa huyu mwanamke ameshikwa katika dhambi ya adultery. Bwana asifiwe. Sheria ya Musa inasema kama huyu anafaa kupigwa na mawe mpaka afe. Bwana asifiwe. Na wewe unasema vipi? Kristo akaangalia chini, akachora kidogo, akawaambia basi yule ambaye hana dhambi na awe wa kwanza wa kumtupia mawe. Bwana asifiwe. Na hakuna hata mmoja alitupa mawe, sababu wote walijua kwamba wao pia ni watenda dhambi. Bwana apewe sifa. Juda ni mtenda dhambi namba moja. Bwana asifiwe. Na yuko hapa tayari kuchoma huyu mwanamke kwa sababu ya dhambi ile ametenda. Naye tukiangalia, tukichukua dhambi zake zimeandikwa kwa scroll ndefu, tunaanza number 1, number 2. Wewe jiangalie kabla upige huyu mawe. Bwana asifiwe. Tamari ikasemekana aletwe, na sasa Tamari ameletwa. Na jambo ambalo Tamari anasema ni hivi, alipotolewa alipeleka watu alipotolewa alipeleka watu kwa mkwewe akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Bwana asifiwe. Anasema yeye amepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Vitu gani? Akaonyeshana muhuri, akaonyeshana ile fimbo na kamba ya ile fimbo. Bwana asifiwe. Na unajua mtu wote akiangalia atasema hizi si ni za Juda. Bwana apewe sifa. Sababu fimbo ile mtu utembea nayo itakuwa ni unique. Hii ni fimbo ya fulani, mtu ataitambua. Muhuri inajulikana, hii muhuri ni ya fulani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akasema amepewa mimba na ule mtu ambaye ndio mwenye hivi vitu, na akaviwekelea pale, mwenye hizi ndio mwenye hiyo mimba. Bwana asifiwe. Juda naye bado yuko tayari. Ashinu, sitaki hii uchafu kwa nyumba yangu. Eh? Aenda guthukiria rĩtwa. Ameolewa huku, hizi tabia ametoa kwanza hao marafiki wake wa Canaan. Ha? Hizi tabia sijui amezitoa wapi, na ni yeye mwenye dhambi. Bwana asifiwe. In fact kile anamuitishia ni yeye anafaa kuwa anajiitishia. Kile anasema choma ni yeye anafaa kuwa anasema choma, achomwe. Bwana asifiwe. Ewe hau labda amejaa sana, hata watu wanamwambia pole mzee, pole, hizi vitu fanyika. Unajua wasichana siku hizi ndio NK marogete, watu wasikii wakiambiwa, wamekuwa vichwa ngumu. Uishike ni hizi simu wanaangalia, ni TV program hizi mararora. Bwana asifiwe. Ni hawa watu, usijali mzee bwana, tuliza, eh? Wewe hata usichukue, wacha sisi tukuacha, tutakufanyia hii kazi. Eh? Wataona, hata watu watajua hii nyumba yako si ya kuchezewa. Eh? Marenda hata guthukia, tulia mzuri ta wewe. Ona vile yuko upright, eh? Mwana wa Jacob, eh? Angalia vile wameheshimika hao watu, na hata wako na mabradha zake kule, eh? Marenda guthukia rĩtwa rĩake nĩkĩ? Tamari huyo ule, hata mimi alipoolewa niliona hiyo sura, nikaona kwamba huyu si mtu anafaa kwa hii nyumba. Bwana asifiwe. Eh? Ni heshima, acha amalizwe kabisa. Watu wajue. Watu wachezeangi wazee na njia kama hiyo. Arugamete hau arehetwo nani? Achomwe sasa. Tamari naye alikuwa si mjinga, alikuwa ni jambo yote alitenda akijua alikuwa anajua ni nini anatenda. Bwana asifiwe. Sasa akasema mwenye hiyo mimba ni mwenye hivi vitu, na akaviwekelea pale. Bwana asifiwe. Hebu soma.
Ningĩ akiuga akerwo ũũ, tuĩria indo ici ũmenye mwene nacio gĩcũhĩ gĩkĩ. Okay. Tuĩria indo ici ũmenye mwene nacio nĩ gĩcũhĩ gĩkĩ na kĩrengeeri gĩkĩ o na rũthanju rũrũ. Juda agĩgĩcimenya akiuga atĩrĩ, hĩ, Mũka ũyũ nĩ mũthingu kũrĩ niĩ, nĩ ũndũ ndigana kũmũhe Shela mũrũ wakwa amũthathie.
Bwana asifiwe. Yuda akaanza kutazama, akasema ni huyo. Hata kwa hivyo Yuda alikuwa akitaka kujua no ni za nani hizo vitu. Ona leo haya. Bwana asifiwe. Sasa ameenda naye kuchunguza, sababu vimewekelewa hapo chini, akasema mwenye hizi vitu ndio mwenye hiyo mimba. Yuda akafikiri akasema, sorry, alisema mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema tambua basi vitu hivi ni vya nani, pete hii na kamba hii na fimbo hii. Tambueni hii pete ni ya nani, hii fimbo ni ya nani, na hata hii kamba ni ya nani. Bwana asifiwe. Yuda akafikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo. Bwana asifiwe. Yuda akaelewa ni zake. Kwa hivyo yeye ndiyo mtendaji dhambi namba moja. Bwana asifiwe. Yeye ndiyo mwenye kufanya hiyo jambo. Bwana asifiwe. Inamaanisha hata hawangezima hiyo moto, wangesema Juda, hebu ongezeka hapa, mwende mchomwe nyote wawili, sababu nyote mmetenda dhambi. Bwana asifiwe. Lakini sasa vita imeisha. Bwana asifiwe. Leo matienda kwa mshina leo, sababu Juda anafaa pia yeye kuwa pale. Bwana asifiwe. Uone vile watu huwa hawajiangalii, uangalia wengine, sababu wakati ni wewe nisamehe. Bwana asifiwe. Wakati ni mwingine achomwe. Bwana asifiwe. Wakati ni nyumba yako tuhurumie. Wakati ni nyumba ya mwingine imalizwe. Bwana apewe sifa. Wakati sisi ndio tunaangaliwa tunasema hapana, Mungu have mercy on us. Bwana asifiwe. Lakini wakati mwingine anaangaliwa tunasema amezoea, amalizwe. Bwana apewe sifa. Huwa na ndio Yesu anajaribu kutufunza mara mingi. Bwana asifiwe. Usihukumu mwingine nawe usihukumiwe. Kile unapimia mwingine nawe utapimiwa hicho hicho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Juda angesema hapana, haki itendeke, mwanamke huyu achomwe, inamaanisha hata yeye angefaa kuchomwa. Bwana asifiwe. Kile anamwambia mwingine afanyiwe, hata yeye alifaa afanyiwe vile vile. Bwana asifiwe. Yeye hata zaidi, sababu ingesemekana Juda namba moja, wewe hata ndio ulisema Joseph auzwe Misri. Bwana asifiwe. Wewe nyinyi mkiwa na ndugu zako mlienda mkadanganya baba yenu, mkamuonyesha nguo iko na damu, ati kijana wako ameuliwa na mnyama. Bwana asifiwe. Wewe bado mkiwa na ndugu zako mlienda mkaua. Bwana asifiwe. Wewe na bado Juda umeenda umelala uko nje na kahaba. Wewe uliahidi huyu msichana hivi na hivi, haukumtimizia. Bwana apewe sifa. Wewe mwenyewe hawa watoto wako kwa tumbo huu mama ni wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo he was very guilty. Yeye hata ndiye angefaa apigwe zaidi ya wengine. Ambiwe wewe mzee ndio unatusumbua, unasema ule achomwe na wewe ndio ulianza hii mambo. Bwana apewe sifa. Sasa anasema hapana, huyu mwanamke ni mwenye haki kuliko mimi. Bwana asifiwe. Ni mwenye haki kuliko mimi. Na hapo tunaona mwanamke hakuchomwa, hakupigwa, hakuangamizwa. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa aarũmagwo, gũgĩkorwo atĩ ihu rĩu aarĩ narĩo nĩ rĩa mahatha. Ningĩ gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo aarũmagwo, mwana ũmwe akiumia guoko, nake mũciarithania akĩoya uthi wa rangi wa gakarakũ, akĩwoherera guoko gwake, akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe woima mbere. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ agĩcokia guoko-rĩ, atĩ acokia guoko-rĩ, mũrũ wa nyina akiuma, nake mũciarithania akiuga atĩrĩ, hĩ, wĩtuĩrĩire njĩra ya kuuma nĩ ũndũ kĩ? Tondũ ũcio agĩtwo Perezu. Na thutha wa ũguo mũrũ wa nyina o nake akiuma, o we ũcio warĩ na uthi wa rangi gakarakũ guoko, agĩgĩtuo Zera.
Bwana asifiwe. Ati ikawa wakati wake wa kuzaa ulipokuwako, walikuwako mapacha tumboni mwake. Kwa hivyo Tamari alikuwa na mapacha tumboni mwake ambao ni watoto wa Juda. Ikawa Alipokuwa akizaa mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkono wake, huku akisema huyu ndiye, huyu ametoka kwanza. Kwa hivyo mtoto wa kwanza alipotoka wakafunga uzi mkononi mwake, ati huyu ndiye ametoka kwanza, huyu sasa ndiye atakuwa first born. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka. Kwa hivyo huyu alitoka kwanza, akarudisha mkono, ndugu yake ndiye akawa sasa wa kutoka. Bwana asifiwe. Ati akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Perezi. Kwa hivyo mtoto yule alitoka wa pili, sasa ndiye akawa ndio firstborn, akaitwa Perezi. Akatoka ndugu yake baadaye na uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Tamari akawa na watoto wawili, Perez mtoto wake wa kwanza na Zera mtoto wake wa pili. Na jambo la kushangaza ni kwamba huyu Perez mtoto wa kwanza, yeye ndiye aliendeleza line ya Abraham. Bwana apewe sifa, sababu Kristo alizaliwa katika line hii ya Perez. Bwana apewe sifa. Mungu alimchukua Perez aliyezaliwa kwa hali isiyomcha Mungu na kumweka katika ukoo wa Masihi Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Perez ndiye alikuwa katika ukoo wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Hata kama alizaliwa kwa njia ambayo haikuwa ya ungu, lakini Mungu alimuinua. Bwana asifiwe. Akawa kwamba Yesu amezaliwa katika huu ukoo. Kwa hivyo tukiangalia Juda, tuangalie vile anaishi, tuangalie maisha yake. Hakika ni wengi wanaangalia maisha ya Juda na kuuliza, ai, ikiwa hawa watu wako hivi, mbona Mungu bado alienda akiwachagua? Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu aliwasimamisha? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue kwamba kile Mungu amechagua, hachagui sababu sisi tunaona ndio inafaa, anachagua sababu yeye ndiye ameona inafaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu kama amekuchagua wewe, usiseme haustahili sababu wewe ni mtenda dhambi. Usiseme haustahili sababu kuna wasafi kukuliko wewe. Bwana apewe sifa. Juda na familia yake tukiangalia, hakika walianguka. Kama kulikuwa na mtihani ya utakatifu, hii nyumba ilianguka. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ndiye aliwachagua. Bwana asifiwe. Na kile amechagua na kile ametakasa, ametakasa. Bwana asifiwe. Unaweza onekana mchafu dakika hii, lakini baadaye akusimamishe. Bwana asifiwe. Saul hakuanza kama mtu mtakatifu vile. Saul ndiye alikuwa wakifuata Wakristo na wakiwamaliza, lakini alipobadilishwa na Mungu akawa Paul. Bwana asifiwe. Alitenda mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunaonekana tunaanza mahali pabaya, lakini mahali Mungu anatumalizia ni mahali pema. Bwana apewe sifa. Tunaweza sema ilianza kubaya, lakini ilimalizikia mahali pema. Bwana asifiwe. Ilianza na watu labda sio watakatifu, lakini ilimalizika na mtakatifu wa wote ambao ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, tukiwa katika hii safari ya Mungu, hebu tujiangalie, let's reflect kila mmoja wetu. Tutende mapenzi ya Mungu kama vile ametuita. Bwana asifiwe. Tuache kunyooshea wengine vidole. Tuache kusema yule hafai, yule mwingine ndiye anafaa. Hebu jiangalie wewe mwenyewe vile umesimama. Unajua ukinyooshea mwingine kidole, kuna yule naye anakunyoshea wewe kidole. Bwana asifiwe. Ukisema yule ametenda, Mungu naye anakuonyesha na wewe ulitenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tujitakase wenyewe. Mahali tunaanguka tusimame, kule tunachafuka tujiondoe vumbi, mpaka wakati tutabaki tumesimama vyema na tumpendeze Mungu akiwa juu mbinguni. Bwana asifiwe. Nafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.